Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika aqwali za Sheikh Sharawi, anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, an-nasihatu al-ula wal-akhira, salli jayidan wasjud tawilan وتنفس بعمق فالدنيا زائلة. Katika nasaha zake Allah yarhamu anasema النصيحة الأولى والأخيرة صل جيدا واسجد طويلا وتنفس بعمق فالدنيا زائلة. Maneno haya, hizi ni nasaha kutoka kwake, nasiha ya mwanzo na ya mwisho. Haya mambo aliyotaja hapa ni mambo muhimu sana, njia ya kufikia kwenye ridwan Allah, radhi za Mwenyezi Mungu insha Allah. Nasaha ya mwanzo na ya mwisho, alula wal akhira. Naam, hakuna nasaha kubwa kama sali jayidan, sali vizuri. Na hii kusali vizuri maanake kusali utekeleze nguzo zote na sunna zote na adabu zote za sala, kwa sababu katika nasaha za mwisho Mtume saa sallam katika Hajjatul Wadaa anasema, katika Hajjatul Wadaa na karibu na kufa kwake, Allah anasema na sala. Na tunajua kwamba hadithi ya Mtume saa sallam inasema kwamba kitu cha mwanzo anachohesabiwa mtu sala yake. Ikifuzu sala, basi amali zote inakuwa ni jambo dogo tena, kwa sababu sala zina shuruti nyingi sana. Kusali vizuri kwa utulivu na kwa ikhlas na utekelezaji nguzo zake na sunna zake na itminan, haya ni katika mambo ambayo yataka kufikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu. Ukisali vizuri kama ipasavyo, basi wewe mwenyewe unakuwa mtu uliyetengenea, mtu ambaye unafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anaposema wasjud tawila, na usujudu kwa muda mrefu, ina maana mbili, kwamba kila unaposujudu uko karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sijida yako iwe ya utulivu na unyenyekevu, na iwe sijida ya kumwomba Mwenyezi Mungu unachokitaka, kwa sababu pale ndio unakuwa katika udhalilifu wako mbele ya utukufu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pale pahala pako uko karibu na Mola wako, omba unachokitaka, omba. Aqrab ma yakunu abd ila Allah wa huwa sajid, bima maana kwamba anakuwa yuko karibu zaidi na Mola wake anapokuwa amesujudu. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, sadaqa Allah. Wa min al-layli fasjud lahu wasabbihu laylan tawila, msujudie sana. Ikiwa wasjud tawilan, ikiwa kwamba kila sijida yako tia dua zako, tia maombi yako unachokitaka kwa Mwenyezi Mungu, au ikiwa wasjud tawilan, sujudu kwa muda mrefu, yani uwe unapenda kusali sana, sio unaondoa unaripua ripua kaondoka. Kila siku unasali na sala ziwe nyingi, ziwe qiyamu leli, ziwe za sunna, ziwe nini, huwe unasali kwa muda mrefu. Yani sujud tawilan, mtu anayesali rakaa mbili akaripua kwa dakika 3, sio yule anayechukua masaa 2 akasali rakaa 6 au 8. Bila shaka nani katika mwenye kusujudu tawila kwa muda mrefu? Ni yule aliyesali kwa wingi na akasali kwa utaratibu na akaomba dua zake chungu zima. Hii kusujudu manake maombi yako yanakubalika kwa uzuri zaidi Na bila tabu unapokuwa katika sijda. Na Mwenyezi Mungu anapenda wale waja wenye kukesha kwa ajili ya Mola wao, wakisujudu, wakisali, wakilia, wakiomba. Naam. Watanafas biumq, navuta pumzi nyingi sana, deep breath. Tanafas biumq fadunya zaila, dunia inatoweka hiyo. Chukua pumzi kadri unachoweza kukichukua, kadri ya pumzi unaweza kuvuta katika dunia. Chukua nasiba kama na dunia, chukua sehemu yako katika dunia, katika yalikuwa mazuri, katika mambo ya khairat. Wala tansa nasibaka min dunia, usisahau sehemu yako, portion yako katika dunia, katika mambo ya starehe yasiyopindukia nje ya maeneo ya halali. Naam. Na au chukua katika dunia kwa ajili ya kutengeneza pepo yako, kile unachoweza kukipata katika njia ya kuweza kuboresha alaka yako, mahusiano yako na Mola wako katika dunia, basi fanya. Ukiwa umevuta pumzi mpaka ukawa tajiri, ikawa mali yako unatumia kwa njia za kheri tu, hapo umekuwa umetanafas biumq, umevuta pumzi kwa urefu kabisa, umechukua pumzi nyingi. Fa dunia zaila, dunia inaondoka, yenye kubakia ni akhera tu, pepo tu. Kwa hivyo vuta pumzi za kuweza kukufikisha peponi insha Allah. Hadha wallahu aalam.